Mtazamaji wa VOT Media, michuano ya AFCON inaendelea nchini Ivory Coast na wenyeji wamekutana na kadhia hii ya kupelekewa moto, kufungwa goli 4-0, jambo ambalo limepelekea mashabiki hawa kutovumilia na kuamua kung'oa viti uwanjani. Unaambiwa mashabiki hawa walipandwa na hasira, ghadhabu mara baada ya kushuhudia timu yao ya taifa wenyeji wakikubali kufungwa jumla ya goli 4, jambo ambalo liliwafanya washindwe kuvumilia na kuamua kung'oa viti. Mashabiki wa Ivory Coast walikasirishwa sana na kitendo cha mshambuliaji Emilio Nsue ambaye ndiye alikuwa mwiba kwa timu ya Ivory Coast akifunga magoli mawili wakati timu yake ya taifa ya Equatorial Guinea wakiwashushia mvua ya magoli ya Ivory Coast na kuwatoa kwenye mashindano. Unaambiwa Ivory Coast wenyeji wameaga mashindano, jambo ambalo halikutegemewa na wengi kwa sababu mwanzo wa mashindano Ivory Coast ilitabiriwa kufanya makubwa zaidi kutokana na kikosi chake na nyota ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Ivory Coast walishindwa kuzitumia nafasi walizozitengeneza, huku Nsue akitumia vyema nafasi alizozipata, huku mchezaji Pablo Ganet akifunga vizuri goli la mpira wa adhabu yani free, kabla ya Nsue tena mwenye umri wa miaka 34 kufunga goli lingine na kufanya afikishe jumla ya magoli 5 katika mashindano hayo ya AFCON ambayo yanafanyika nchini Ivory Coast. Msumari wa mwisho ulitiwa kimiani na Yannick Buyla. Huyu ndio alikamilisha misumari kwenye sanduku la magoli mara baada ya shambulizi la kujibu mapigo dakika ya 88 ya mchezo. Huyu ndo alikwenda kuwamaliza kabisa Ivory Coast. Huyu ndo ambaye alikwenda kuamsha hasira za mashabiki wa timu ya taifa ya Ivory Coast kupelekea kuweza kuvunja viti. Ingawa unaambiwa kwamba katika mechi hiyo shabiki bora wa mchezo alikuwa ametokea Ivory Coast. Alishangilia sana mwanzo mwisho, alijilemba kwa mapambo ya kila rangi, lakini wachezaji wake uwanjani walimuangusha, walishindwa kumpa kile ambacho yeye alikitegemea. Ivory Coast pale kuna mtu kama Fofana, bingwa kabisa, mtu mwenye mashuti makali ambaye unaambiwa ndo anaongoza kwa kuwa na mashuti makali zaidi katika michuano ya AFCON, lakini alishindwa kupiga mashuti ambayo yaliweza kulenga lango la Equatorial Guinea na kuweza kuwapa matokeo. Hivyo mpaka mpira unakwisha, Ivory Coast ilikuwa na goli 0 na Equatorial Guinea walikuwa na goli 4, licha ya goli la Cote d'Ivoire kukataliwa, lakini hiyo ni maamuzi ya VAR. Mwisho wa siku matokeo kamili ni kwamba Ivory Coast alikubali kulala nyuma magoli 4-0. Na ukiangalia msimamo uko hivi, katika kundi lao lilokuwa na timu 4, hili ni group A, mwenyeji Ivory Coast, alikuwepo Nigeria, alikuwepo Equatorial Guinea, alikuwepo pia na Guinea Bissau. Sasa unaambiwa katika kundi A timu zilizofuzu ni Equatorial Guinea. Wao wamecheza michezo mitatu, wamesare mchezo mmoja na kushinda michezo mingine miwili, hivyo wamekusanya pointi 7. Wakati Nigeria wakicheza michezo mitatu, wakishinda miwili na kupata sare mchezo mmoja. Ivory Coast wao wamecheza michezo mitatu, wamepoteza miwili na hivyo kuambulia alama 3 tu katika michezo yote ambayo walishiriki. Huku Guinea Bissau yeye akishika mkia katika kundi hili, kwani kacheza michezo mitatu hajashinda mchezo hata mmoja, ameondoka na alama zake 0. Mkubwa mwenyeji ameaga mashindano. Mashabiki wamepata hasira, wameingia uwanjani na kung'oa viti. Mimi naitwa Comic Cliff. Hii ni VOT Sports kuhusu AFCON na fujo za mashabiki wa Ivory Coast. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, mablanketi yenye ubora wa kisasa kabisa. Hakikisha unawaona Mama Sabrina Fashion. Je, unapenda vile vile kuweza kujifunza gari, kuwa dereva ambaye una weledi barabarani, kuwa dereva mwenye viwango vya kimataifa? Basi hakikisha kwamba unawaona Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College. Wale wanapatikana pale Mkuyuni. Hawa ni wabobezi, wanakufundisha kuendesha gari manual, automatic. Mwisho wa siku unakuja kuwa dereva mzuri ambaye unakizi vigezo vya kiushindani wa kimataifa. Waone Nyota Driving School ili uweze kuwa sehemu ya ushindani na kuwa dereva mzuri mwenye kiwango cha kimataifa.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School.
School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School.